SL Michezo TZ. Subscribe, share, like and comment.
Klabu ya Young Africans imezidi kufanya makali zaidi katika kuendelea kuboresha kikosi chao katika dirisha dogo hili la usajili, kuangalia wapi pa kuongeza, wapi pa kupunguza. Sasa Yanga unaambiwa imeizidi kete AS Vita katika usajili wa winga. Yanga imeitibulia AS Vita ya DRC Congo baada ya kuzidi kete kwa kumnyakua winga kutoka Union Maniema Basiala Agee, jambo lililomfanya kocha wa kikosi hicho Rao Shungu aseme ameumizwa kukosa chaguo moja bora aliyokuwa akilihitaji. Japo hadi sasa Yanga haijatangaza rasmi kuhusu winga huyo Mkongamani, lakini habari za ndani zinasema mchezaji huyo alishatumiwa mkataba na amemalizana mabosi wake na wakati wote ataibuka nchini, licha awali alikuwa miongoni mwa mastaa muhimu wa kikosi cha Maniema. Agee alifunga mabao 5 na kuasisti 5 msimu huu akiwa na kikosi hicho. Inaelezwa alikuwa kwenye rada za AS Vita, lakini akaamua kuwapotezea ili atue Yanga, na Shungu aliwahi kuwanoa mabingwa hao wa Tanzania. Amekiri ameumizwa kwa kumkosa mchezaji huyo. Inaelezwa kama Yanga inamalizana na winga huyo itakuwa imeokota dodo kwenye mwarobaini, kwani kutokana na sheria za CAF mchezaji huyo atacheza michuano ya kimataifa ambayo Yanga itaendelea nayo Februari mwaka huu. Akizungumza, Shungu amesema sasa kikosi cha Yanga kimepata kiongozi mpya, huku akisisitiza alitaka kumsajili winga huyo, jambo ambalo lingekuwa faida kwa timu yake, kwani kutokana na rekodi alizonazo angekuwa msaada mkubwa sana. Aliendelea kusema kuwa ukiachana uongozi, hata yeye alikuwa na shauku ya kumpata na winga huyo, kwani angemfaa kwa mambo mengi makubwa, ni kujenga timu yenye uwezo wa kushinda muda wote, lakini wamezidiwa na Yanga. Anachokihakikisha ni kwamba alichohakikisha zaidi Yanga imelamba dume kweli kweli. Mapema wiki hii taarifa juu ya mabosi wa klabu Young Africans kumtumia mkataba winga huyo baada ya kumalizana na tajiri wa Maniema Amis Kumba, ikiwa ni pendekezo la kocha Miguel Gamondi anayepambana kuivisha Yanga kwa mara ya kwanza kuingia robo fainali ya michuano ya ligi mabingwa Afrika tangu ilipobadilishwa mfumo mwaka 1997. Kwa Young Africans wameendelea kufanya maboresho kwenye kikosi hicho na wamekuwa na bahati ya Wakongomani. Moja kutoka kule ni Maxi Mpia Nzengeli alisajiliwa kutokea huko pia, lakini tumeshuhudia pia usajili mwingine ambao unazungumziwa huo wa Agee kuja kuongeza winga zenye nguvu katika kutengeneza mashambulizi yenye kasi zaidi, licha ya kwamba taarifa zinazozungumzwa sasa hivi zinahusu kuongezeka kwa striker wa Young Africans ambaye atakuja kutengeneza nguvu mpya katika lile eneo. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo nimekuandalia. Mdau wa kimichezo, endelea kubaki nasi kuendelea kupata habari mbalimbali za kimichezo.